The best six man ni Godfrey Swai kwenye mashindano haya. Musa Chacha na Hashim. It's a basket, three point from downtown. Wow! Godfrey Swai, nilikwambia Godfrey Swai ni mtu wa
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho. Alafu niende alafu nipige mwenyewe hapo, watu wanataka oda. Hapo hapo unatakiwa utembelee sehemu zako 10 kwa siku. Sina usafiri. Utoke hapo uje kwenye game ucheze.
Asante. Alafu na bado unawafunga watu kwenye clutch moment. Hapo hapo kwanza nianzie. Ndugu yangu, siku zote tunajua, si ikifika zile dakika za mwisho mwisho ndo watu tunakuwa tunatetemeka.
Mambo ni mazuri kweli kweli, basketball maisha.
Sasa wewe kutetemeka kwako mbona kuna kwa tofauti?
Moja kwa moja kwako Jamal Abbas,
Kwa sababu tukitetemeka mtu anashuti pembeni wapi? Ila wewe unaonyesha ile elimu ndo kama mna undugu.
tuambie mazuri ya umbo.
Game ya Savio vijana ukawafunga vile vile. Finali ya nani uliopata MVP ya Uta Africa ikawa vile vile. Hivi juzi game 1 ya JKT na Savio hivyo hivyo. Ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea wakati kule? Wewe kwamba damu yako imeumbwa tofauti ama nini?
Hamna cha damu kuumbwa tofauti wala nini. Nafikiri kujiamini tu. Kujiamini na kujua kwamba hapa naweza nikafanya hivi. Hicho tu. Naweza nikafanya hivi. Sio mpaka uambiwe eti fanya hivi, fanya hivi, hapana. Sababu ushajua hapa kuna zile, unajua zile crucial moment zile, umeona? Ushaona muda umeenda, wako juu labda, alafu hamna jinsi tena. Kwa hiyo wachezaji kama wachezaji, kama mimi binafsi, mimi napendaga ku step up. Mimi binafsi ili niweze kusaidia timu yangu kufanya nini? Kushinda. Kwa hiyo ile finali ya UTA nafikiri ilikuwa ni hivyo tu, nilijiamini nikaweza. Game ya vijana pia actually sikuelewa imekuwaje, lakini niliweza tu kuchukua mpira kwa sababu nimeona mpira nikachukua, hata nilivyo turn, kitu ambacho nimeona kati nimeanguka chini naona mpira unaingia. Hicho ndo kitu ambacho nimekiona, lakini jinsi nilivyochukua ule mpira na kugeuka kushoot sikuelewa.
Haujui.
Umeona, lakini kama game ya kwenu ni ya kwenu tu. Pia juhudi binafsi nafikiri zinasaidia. Ndio.
Hivi viwanja ndio ulianza kucheza basket kama miaka 7 au 8 iliyopita.
Ndio.
Hebu tuelezee safari yako kwa ufupi kutokea ulipoanza kushika mpira hapa Oysterbay mpaka sasa hivi ni moja kati ya masuperstar Tanzania.
Sawa sawa. Nakumbuka wakati nasoma pale Nasifu, rafiki yangu mmoja nafikiri hata leo alikuja hapa kuniangalia, siku hizi hachezi, yeye ndo aliniinsist, bwana mbona wewe mrefu unaweza? Mbona unaweza kucheza? Hebu twende. Actually jamaa alinigea jezi. Jamaa alinigea jezi. Mjomba wangu pia akaja akanigea viatu. I mean, mjomba ndo alinigea jezi, jamaa akanigea viatu. Umeona eh? Akanipeleka Leaders pale, tukawa tunaenda, tunatoka shule tunaenda Leaders kucheza. Hivyo hivyo. Baada ya pale akani, bwana Leader hapa ndo uwanja ukawa umetengenezwa sasa, mwanzoni mwanzoni uwanja ndo umetengenezwa mpya, tukasikia wanatafuta wachezaji na nini. Tukasema tuje. Tunakuja hapo nakutana na Joas ndo coach. Karibu.
Asante sana.
Nakutana na Joas ndo coach. Kaja hapa tukaanza mazoezi hivyo hivyo tukaenda Joas Maeta.
Joas mnacheza naye Savio?
Ndio. Tukaanza naye akatuelekeza hivyo hivyo kwa sababu pia niliona ishaanza kuniingia kwenye damu. Kwa nikawa napenda, na actually kabla sijaanza basket mimi nilikuwa mtu wa mazoezi tu. Nakimbia beach asubuhi, jioni hivyo hivyo. Kwa hata nilipoingia kwenye basket nafikiri ilikuwa rahisi kwa sababu nilikuwa naweza kuruka na kuchukua rebound. Kwa hiyo nilivyoongezewa tu zile skills nini nini, hapo ndo safari yangu ilipoweza kuanza. Ndio, baada ya miaka kadhaa kama miwili mitatu nikatoka hapa nikabidi niende kule. Actually Mudi Mchenga ndo alinichukua hapa akaniambia njoo fanye mazoezi wapi?
Don Bosco Upanga.
Don Bosco Upanga. Na hiyo ilitokea kwa sababu uongozi wa hapa uliyumba baada ya Father Boni kuondoka, kwa hiyo hamna kinachoendelea, mazoezi hakuna, kocha hakuna, kwa nikaenda kule wakanikabidhisha kwa Dasi, ndo safari yangu ilipoanzia hapo.
Yeah.
Ndio.
Kuna kipindi kilitokea msiba wa, alikuwa ni mama, wote wawili, mama na baba.
Wote wawili.
Na kipindi hicho ulikuwa tayari ushaanza kucheza Savio. Yeah.
Hapa kwa mama ilikuwa bado, ila kwa baba baada.
Sababu
Na ni kipindi kile kile nafikiri.
kipindi kile kile kwa sababu mliingia kwa pamoja na Amini, si ndio? Ile mlivyocheza NBL na akina Mahfoudh.
Ndio, amini. Yeah. Ndio.
Ule msiba ulikuchukua kiasi gani wewe kama Swai, kwa sababu uliachwa mwenyewe na wadogo?
Bro, siwezi nikaeleza kwa sababu hakuna mwaka niliona una nuksi kama ule
Ilikuwa ni mwaka gani?
2013 ambao niliweza kumpoteza mama, kwa sababu niliona kila kitu hakifai kwangu. Kila kitu hakifai, ukigusa hiki hakifai, ukienda huku hivyo. Wale ndugu waliokuwa wanakuambia ukiona shida nione. Baada ya pale mtu namtafuta bwana hivi, lakini nipigie simu, nitafute siku fulani. Kwa hiyo ile mimi kiukweli iliniuma, lakini ilinitengeneza pia kuwa strong, kwamba nisitegemee watu, inabidi niishi kama mimi. Actually nipo na bibi, bibi naye alijaribu kuni encourage, twende twende, tunachopata tutakula. Na nashukuru Mungu sana mimi kuingia kwenye basket, kwa sababu isingekuwa basket bro, mimi ningepoteana, kwa sababu kwetu najua wengi washafika, Dennis anapajua kwetu.
Yeah, mwenye ni tulikuja
Ndio, kwa hiyo ningepoteana kabisa. Nishaingia kwenye makundi mengi, lakini kwa sababu ya basket ishaniingia, nikawa nimeupenda mchezo. Kwa hiyo vitu vingi niliviacha. Umeona? Nafikiri hapo ndo safari ilipoanzia mpaka Father Boni kunichukua, kunileta pia kusoma hapa ufundi.
Starehe.
Umeona? Kwa hicho ndo nilishukuru, nilikuja nikapata cheti changu cha hapa cha ufundi. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda Uganda. Nikaenda Uganda. Nimesoma pale mpaka form 6 nimemaliza mwaka juzi, nikarudi. Tayari nilishatengeneza tena future mpya kwa sababu nilisema ndio nina cheti cha ufundi umeme, lakini watanipa kazi labda TANESCO au wapi. Kuna mtu atakuja na diploma yake, mimi nina certificate. Nitafika wapi? Lazima watanitoa tu mimi kwa sababu yule ndo ana elimu ya juu kuliko mimi.
Yeah.
Kwa hiyo nilichoamua nikasema acha niende shule. Nafasi zimetokea, Brayo alinitafutia hiyo nafasi. Mushidi huyu ambaye alikuwa vijana.
Yeah.
Pia yule alinitafuta akanitafutia hiyo nafasi. Tekenya huyu wanamuita Josephat.
Yeah.
Hivyo hivyo, lakini wote hao walionifuata ilikuwa ni sehemu hiyo hiyo moja.
Moja. Do.
Umeona? Ilikuwa ni sehemu hiyo hiyo moja. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nashukuru. Nilienda nikaanza masomo yangu, ingawa nilipitia wakati mgumu sababu Uganda sina ndugu.
Yeah.
Namshukuru pia Emmanuel Mdeme kwa sababu yule ndo kama ndugu yangu mpaka sasa hivi.
Ndugu yako.
Ana bro wake kule, ndo tumeweza kuishi naye, nikawa nakaa kwao pale. Hivyo maisha yanasonga, lakini sometimes ugumu wa maisha hutakiwi kuuonesha.
Yeah.
Unachotakiwa ujue umefuata nini, unataka nini, ili ufike wapi. Kwa hiyo mimi nilijua ninachokitafuta kwa sababu nilisema naenda kusoma, nilihitaji. Form 4 nilitusua, form 6 nikatusua. Nilikuwa nimepata nafasi pia ya kurudi kwa ajili ya scholarship, lakini mambo ya corona hapa na pale na nini yalishindikana.
Yeah. Yeah.
Kwa ndo maana mpaka leo niko hapa.
Yeah.
Na nashukuru Mungu pia nimeweza kushikwa mkono, nafanya kazi sasa hivi kwa ajili ya kuendeleza
Yeah.
maisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia basketball ndio imekuwa assist tokea mama amefariki, kwamba umekuja Don Bosco Oysterbay, umesomea ufundi, umetoka hapo umeenda Uganda kwa ajili ya kusoma high school, umepata scholarship ya kwenda kusoma chuo, lakini corona imefelisha, na sasa hivi unafanya kazi ni Serengeti, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah, unafanya kazi Serengeti kwa sababu ya hiyo hiyo basketball.
Ndio.
Wewe unaizungumziaje hiyo, imekuwa ina maana gani kwako, kwa wewe na familia yako, na unahisi unatakiwa uitendee haki kiasi gani basketball kutokea?
Cha kwanza mimi naheshimu sana basketball Kama imeweza kunitoa chini na kunifikisha hapa nilipo, cha kwanza naweza nikamshukuru Mungu kwa hilo, pia nikaiheshimu, kwa sababu wengi wanaweza wakajua labda ni mchezo tu wa kuuza sura tu, umeona, lakini ule mpira kama mpira una mambo mengi. Ule mpira unaweza kukupa kazi, mpira unaweza kukupa elimu, yaani unaweza kukupa vitu vingi, umeona. Kwa hiyo mi nashukuru kwa hilo na familia yangu pia, kwa sababu kama sasa hivi niko na bibi na cousin sister yangu, kwa hiyo mimi ndo nayefanya kazi, bibi yangu hana uwezo wa kufanya kazi, umeona. Kwa hiyo mimi ndo nimekuwa kama baba sasa, nafanya kazi kwa ajili ya kusukumiza maisha yangu. Kwa hiyo siwezi nikasema nilegeze huku, nikilegeza kidogo kwenye kazi yangu siwezi toboa, kwa sababu kuna kitu kimoja nimeweza kuambiwa na Chelu,
Yeah. Bosi wako.
bosi wangu. Kitu alichoniambia, unavyofanya mazoezi na kujituma kwako hata uwanjani kwenye games, nafikiri hata kwenye maisha yako ndo iko hivyo hivyo, kwamba unaonekana mpambanaji. Hata kwenye maisha lazima utaonekana mpambanaji. Ukiwa unalegeza kwenye mazoezi
Yeah.
na kwenye maisha nayo itakuwa hivyo hivyo, kwa sababu unaonekana mtu tu wa kujilaumu, bwana nitafanya, umeona.
Itakuwa hivyo hivyo. Yeah.
Lakini ukijituma, nafikiri kujituma kwangu mazoezini, kwenye games hizi ndo kumenifanya labda ndo niko hapa sasa hivi.
Yeah, sure.
Kaona huyu nikimpa kazi hii anaweza, sawa, nikimpa kazi hii anaweza, hawezi kuniangusha. Nafikiri ndo alichoona kwangu na mimi ndo nilichokipokea.
Yeah.
Actually unachokifanya uwanjani, maisha ya basket ndo hivyo hivyo yalivyo. Yaani ndo maisha halisi, kwa sababu kuna mwalimu na shule napo hivyo hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo maisha ni hayo tu.
Kwa mfano kwa sasa hivi sasa sisi tunakuona tu ukicheza games hizi, kwa mfano kama hizi finals au nini.
Ndio.
Ni kitu gani unachokipitia? Labda unaweza kutuelezea routine yako kuanzia unavyoamka asubuhi, kwa sababu unafanya kazi umesema.
Ndio.
Naamka asubuhi, majukumu gani unatakiwa ufanye, changamoto gani unazipitia, na bado ukija uwanjani sisi tunataka matokeo tu. Sisi hatutaki kujua huko wewe umeishije. Sisi tunataka matokeo na bado tunataka tukuone mazoezini.
Ndio.
Ni kitu gani unachokipitia hapo katikati ili tuweze kufahamu kidogo?
Mi actually nikiamka asubuhi, na kuna kipindi nilikuwa naamka asubuhi hivi nilivyoanza kazi nikawa naenda kufanya mazoezi Leaders, kwa sababu nyumbani na Leaders sio mbali. Nilikuwa na watu wa Leaders najuana nao, kwa hiyo niliomba mpira wao. Kwa hiyo nikawa naamka asubuhi naenda pale. Lakini hivi katikati nimeacha kwa sababu kama hivi nilivyosema kazi niko mwenyewe, kwa hiyo nikienda kujichosha sana asubuhi nitashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nika stop. Hivyo basi saa 4 ikifika naingia kazini. Umeona, naenda kuandaa majukumu yangu yanayotakiwa kwa siku hiyo. Baada ya hapo nazungukia sasa kwenye sehemu ambazo napaswa kwenda kuzungukia na kucheki kila kitu pale. Kama je viko sawa, wanahitaji nini, wanahitaji nini, tuwape nini, tufanye vipi. Maana vitu kama hivyo. Baada ya hapo by saa 9, 10, 11 inategemea na siku. Kuna siku nyingine unafika mpaka saa 2 usiku na ndio maana hata mazoezini nashindwa kutokea. Lakini nikiwahi saa 10, saa 9 narudi nyumbani, napumzika, naenda Leaders kwa sababu nakuwa na mpira wao kwa kipindi cha nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo naenda Leaders, naanza nao mazoezi pale, nikitoka pale naenda Don Bosco Upanga pia kutrain na team.
Yeah.
Baada ya hapo ni kurudi nyumbani, ndio hivyo tu. Lakini nikiwa nimechoka sana nakuwa siwezi kwenda Leaders, naagizia tu mpira unaenda, alafu pia mimi napumzika hapo mpaka saa 12, najiandaa naenda Upanga. Siku nimeshindwa kabisa siwezi kutokea.
Yeah.
Na uzuri wake kocha analijua hilo. Kwa hiyo ndo route yangu ya kila siku.
Yeah.
Ndio.
So mnaenda kucheza finals na timu ngumu kuliko maelezo. Timu defense yake ambayo ni ngumu, wako physique na wanajua jinsi ya kucheza na mchezo kuanzia referees mpaka mazingira yaliyowazunguka.
Ndio.
Na wewe ndo scorer ambaye unakuja katika big moment na wale watu wanaingia katika mwili.
Ndio.
Unadhani ni mentality gani mnatakiwa muingie nayo kama team, lakini pia uingie nayo wewe kama mchezaji muhimu katika timu ya Savio sasa hivi?
Mentality ni moja tu. Cha kwanza kuzuia, cha pili kufunga. Tukifunga sana inaturahisishia sisi kujiweka kwenye nafasi nzuri, na tukizuia sana inaturahisishia sisi pia kuweza kufunga zaidi na wao kukata tamaa mapema. Umeona? Kwa hiyo nafikiri tutakuja na spirit ile ile tuliyomaliza nayo nusu finali ili tuweze kuchukua kombe hiki cha ligi.
Yeah.
Ndio.
Kwa nusu finali ni kitu gani ambacho umekipata? Yaani timu kama timu ilikuwa inakwama wapi na ni nini ambacho mmekifanya kwa ubora zaidi mpaka kuweza kushinda?
Kitu ambacho tumefanya kwa ubora zaidi nafikiri baada ya kufungwa zile game mbili, game 2 na 3, tulikaa wenyewe tukadiscuss, tukasema hivi, sisi tunashindwa nini? Tunashindwa kukaba huyu, tunashindwa kukaba huyu? Hapana, kila mtu anaweza, hebu twendeni tucheze. Umeona? Kwa hiyo kila mtu alijitoa. Hata kwenye magrupu tunasisitizana, oya, twende tucheze, twende tucheze. Kwa nini huyu, kwa nini huyu? Kwa hiyo wale wa kwanza wanavyoanzisha ile game, nafikiri wengine tunakuwa tunafuatilia, tunakuwa tuko bench.
Yeah.
Tunakuwa tunasoma mazingira yale kwamba huyu anaenda hivi. Mimi actually nasomaga defense yao.
Yeah.
Wako hivi, wako hivi. Umeona? Kwa hiyo ndo ilitusaidia. Tukasema bwana, hatuwezi fungwa hivi. Twendeni kweli. Tukaona game 4 ya jana.
Yeah.
Hata leo pia walikuja kwa nguvu zaidi, lakini tulijaribu kwa maintain na mpaka tukamaliza game yetu hiyo. Ndio.
Yeah. Unacheza na mchezaji ambaye alishakuwa mchezaji namba 2 duniani mwaka 2009. Dunia nzima mchezaji wa pili duniani. Hasheem Thabeet Manka.
Ndio.
Yeah. The greatest player Africa, duniani pia. Mchezaji ambaye amecheza NBA na exposure ya kutosha, ni teammates. Yeah. Kwako wewe ina maana gani kucheza naye? Na tumeona anakukubali kuliko maelezo. Yeah. Na mwanzoni mlianza kwa kukorofishana kabisa. Ila baadaye sasa hivi mnapendana na kila mtu anamkubali mwenzie. Hem, tuelezee safari iliyopo na unajisikiaje kucheza naye Hasheem Thabeet?
Kweli. Kweli mimi najisikia furaha kwa sababu mtu kama huyo yuko mmoja tu Tanzania.
Duniani na Afrika.
Tanzania, nikisema Tanzania mtu huyo kwamba ameweza kucheza NBA, yuko mmoja tu. Sijui kama kuna mwingine, labda kama wanaokuja. Kitu ambacho nafurahia, najifunza mengi sana kutoka kwake. Na ni mtu ambaye anaweza kukuencourage, twende, twende, bado, twende. Wewe kaa pale, mipira itakufikia. Wewe fanya hivi, kwa hiyo tunaenda hivyo. Actually kugombana naye kwa siku ya kwanza sijui, lakini vitu kama hivyo huwa vinatokea.
Yeah.
Na unaweza kugombana na mtu afu ndo mnakuja kuwa mabest sana. Umeona, naona hicho ndo kitu ambacho kimetokea.
Yeah.
Ninavyoingia niambia sasa wakati wako, kwa sababu mara nyingi natokea bench. Huu wakati wako, fanya shughuli zako. Umeona? Kwa hiyo kashani encourage na mimi nasema huyu bwana mchezaji mkubwa bwana. Sasa mimi nani? Acha nipige shughuli zangu. Na kweli nafanya shughuli zangu, wenyewe wanakubali. Kwa hiyo na kitu kama hicho mimi nafurahi actually kucheza naye kwa sababu pia ni ndoto, sikutegemea.
Yeah. Yeah.
Hata tulipokuwa tunafanya naye mazoezi hatukutegemea kucheza naye ligi. Lakini hicho ndio kitu tunachomshukuru Mungu, pia hata yeye kuja kutusaidia hii. Ndio.
Swai si sasa hivi, mpaka sasa hivi tunamweka Swai ni mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana Tanzania kutokana na vitu vilivyofanya kuanzia Taifa Cup hiyo Uta Africa Under 23, sasa hivi unavyofanya katika hii ligi. Wewe unaweza ukaelezea vipi game yako?
Unacheza game ya aina gani?
Mimi game yangu haieleweki. Kwa sababu mi watu wanapenda kuniita, nilisikia wanatangaza huko naitwa bulldozer.
Bulldozer, yeah.
Bulldozer ni unachafua chafua, unaenda pale na shughuli zako. Yaani unachafua tu. Uelewi unafanya nini wala nini. Defense upo, offense upo, huku umefanya hivi, huku umefanya hivi. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho ndo kitu ambacho najivunia, kwa sababu pia muonekano wangu ninavyokuwa uwanjani naonekana kabisa huu sio mchezaji huyu. Kwa hiyo watu wananidharau, sio mchezaji. Basi pale kwenye sio mchezaji basket ya kwanza, sio mchezaji basket ya pili. Umeona mpaka jamani kabeni huyo anapita kulia basket ya tatu. Umeona? Kwa hiyo hicho tu ninachoshukuru, kwa sababu huwezi kumwandamine mtu
Muonekano.
kwa muonekano, labda huyo ajue. Nafikiri hicho kitu hata pia Kurasini walijisahau kwa hicho. Hata pia JKT walijisahau kwa hicho, lakini baadaye wakaja kushtuka, aya jamani huyu. Umeona? Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo. Tusimjaji mtu kwa kumwangalia tu appearance yake, ah, huyu hawezi, hafanyi hivi. Kwa mimi kazi zangu mara nyingi nikiingia mimi ni kuchafua hali ya hewa. Na kitendo cha kuchafua hali ya hewa na game inabadilika hapo hapo.
Sawa sawa.
Umeona? Ndio maana sometimes wananiita game changer sasa. Kwa hiyo nikishachafua hali ya hewa hapo shughuli inakuwa imeisha tena. Ndio.
Sasa hivi imeonekana kwamba Swai ukiingia hivyo wanavyokuita kwamba game changer, huwa unakusanya sana kijiji, yani kijiji, afu wanawake ndo wanashangilia vibaya mno. Mademu wanashangilia sana. Vipi, haujapata tabu sana kutokana na hilo jambo? Na mbali na hivyo utafanyaje kuiongeza game yako iwe bora zaidi?
Kwa sasa sijapata tabu.
Mbona imetoka?
Sijapata tabu kwa sababu hivyo vitu actually vipo tu. Na mambo ya kucheza na jukwaa sijui Swai vile, Swai hivi. Hivyo nilishajifunza muda mrefu kipindi ninacheza pale ninavyoanza kucheza ligi. Ajui huyo, ajui huyo, unakosa. Kwa hiyo ukikaa kusikiliza mashabiki unakuwa huwezi kucheza. Umeona? Yaani ndio hicho, ukikaa kusikiliza mashabiki, huyo ajui huyo anakosa unakuwa huwezi kucheza. Lakini nimeweza kujifunza usisikilize, wewe fanya shughuli zako tu. Baadaye wao ndo watakusikiliza wanasemaje. Kwa hiyo unapiga shughuli zako taratibu kama haupo. Lakini kuhusu kusumbuliwa hapa na pale, hamna.
Haya, katika hiyo, katika moja na mbili utafanyaje sasa kuiboresha game yako?
Ni mazoezi tu, hamna kitu kingine. Ni mazoezi na hasa kwenye upande wa free throw. Sababu nimeona hizi games mara nyingi nakosa sana kwenye free throw. Kwa hiyo hii nitajitahidi kufanyia kazi kwa sababu hii ni finali tunaenda na ni game ngumu. Kwa hiyo mara nyingi watu wanashindia kwenye line pale. Kwa hiyo lazima nijitahidi niweze kupata nafasi ya kufanya mazoezi ya free throw, kukimbia zaidi ili kuongeza pumzi na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo kocha anaweza akaongezea tukafika pale ambapo tunahitaji.
Mnashinda RBA?
Tunashinda.
Mnashinda NBL mwaka huu?
Tunashinda.
Safari ya BAL ipo?
Ipo.
Pamoja mwana.
Asante ndugu yangu.
Fresh fresh fresh.
Asante.
Adios. Sema adios amigo.
Adios amigo.